Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika kipindi cha magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, tarehe ya 15 mwezi wa 6 mwaka 2016. Siku ya leo nina magazeti manne. Gazeti la kwanza kwako ni gazeti la Champion, lakini gazeti la pili ni gazeti la Raia Mwema. Nitakuwa nalo nikikupa yote yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za gazeti hili pamoja na haya mengine. Gazeti la tatu ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la nne ni gazeti la Risasi Mchanganyiko. Gazeti la Risasi Mchanganyiko. Na baada ya kusema hayo, kwa kuanza kwa haraka haraka tupitie katika yaliyoandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za gazeti hili pamoja na mengine matatu yaliyotangulia. Gazeti la Risasi Mchanganyiko katika ukurasa wa mbele, stori kubwa ambayo imeandikwa na imepewa uzito ni kuhusiana na habari ya mjini. Zari anasa ujauzito ni miezi 8 baada ya kumzaa Tiffah. Familia ya mshangaa. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Usikose kujipatia nakala yako. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika kuwa Wolper nusura apigwe risasi, ni saa 5 za usiku, akimbilia kwenye gari atoka nduki. Habari kamili pia katika gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Usikose kujipatia nakala yako. Habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuhusiana na ukweli wa afya ya Ndugai. Usikose kujipatia nakala yako kwa habari hii pamoja na nyingine nyingi. Lakini baada ya hapo tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma. Stori kubwa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la Risasi Mchanganyiko ni kuhusiana na mbuzi wa ajabu atikisa Dar es Salaam. Kukiwa kuna habari picha za mbuzi wenyewe, alafu habari nyingine wanajichunga wenyewe, ukiwagusa yanakukuta mazito. Habari kubwa nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni kuhusiana na Shamsa na piga kazi mwezi mtukufu. Habari nyingine iliyoandikwa pia ni kuhusiana na Ruvuma mbaroni kwa kuuza bangi, Ruvuma mbaroni kwa kuuza bangi mkesha wa Mwenge. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la Risasi Mchanganyiko. Usikose kujipatia nakala yako. Na baada ya kusema hayo, nilishushe chini gazeti la Risasi Mchanganyiko, nije kwako na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ambayo imepewa uzito ni kuhusiana na Jenerali ataka JK ashtakiwe. Asema ni kutokana na kutumia mabilioni kwa katiba ambayo haikupatikana. Habari kamili katika gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, story nyingine iliyoandikwa kwa uzito kabisa ni kuhusiana na Maalim Seif aeleza machungu yake Marekani. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Halikadhalika pia gazeti la Mwananchi limeandika ripoti ya Lugumi ya rudi tena kwa kamati ndogo. Habari kamili ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika wasomi, Profesa Lipumba anashusha heshima yake. Ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi utaikuta habari kamili. Habari nyingine pia iliyoandikwa katika ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na mambo matano ya bajeti ya tikisa bunge Dodoma, madawati kuwang'oa ma-DC na RC. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa 4. Baada ya kusema hayo, ukurasa wa 6 utaikuta habari ambayo inakujulisha kuwa Lowassa amtupia IGP Mangu maswali 6. Habari kamili utaikuta katika ukurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Na baada ya kusema hayo, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa nyuma Mwananchi michezo. Habari kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni kuhusiana na Telela huru kusajili timu yote. Habari kamili utaikuta. Na baada ya kusema hayo, nilishusha gazeti hili chini, nije kwako na gazeti la Raia Mwema tujue ni habari zipi ambazo zimepewa uzito katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wa mbele, waziri aficha ripoti ya ufisadi. Wakati huo pia ipo picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. Magufuli awakera Mwanza. Habari nyingine pia iliandikwa katika ukurasa wa mbele, Cheyo out Lowassa in. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Baada ya kusema hayo, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma ili tujue habari gani nyingine ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Raia Mwema. Habari iliyopewa uzito katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa nyuma, naibu waziri mkuu aporomosha matusi baa. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili Raia Mwema katika ukurasa wa 22. Baada ya kusema hayo, waliko mashujaa wa Stars 1980, ripoti kamili itakuelekeza katika gazeti hili la Raia Mwema. Usikose kujipatia nakala yako kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo, nilishushe gazeti hili chini, nije kwako na gazeti la michezo toka jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion.
Katika ukurasa wa mbele stori kubwa ambayo imepewa uzito ni kuhusiana na Pluijm amfua kesi saa 6 za usiku. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion imeandika Mayanja mguu ndani mguu nje Simba. Ripoti kamili, habari kamili utaikuta ndani ya gazeti hili la Champion. Alikadhalika pia gazeti la Champion limeandika Pluijm awataja maadui watatu wa Yanga CAF. Usikose habari hizi pamoja na nyingine nyingi zilizoandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kusema haya, tuligeuze gazeti hili la michezo la Champion katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani ambayo imepewa uzito zaidi. Na katika ukurasa wa nyuma, Ubelgiji wagongwa na Italia. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Alikadhalika pia Copa America, Venezuela wapangwa na Argentina robo finali. Usikose habari hizi pamoja na nyingine nyingi katika kurasa za ndani za gazeti hili la Champion. Habari nyingine pia ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion ni kuhusiana na Liverpool yaweka nguvu kwa Walcott. Usikose habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Na baada ya kusema hayo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini zaidi nikukumbushe, hatujakusahau kwa wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo hauwezi kuyapata magazeti haya kiurahisi zaidi. Zaidi unachoweza kufanya ni kutembelea website yetu ya www.globalpublishers.co.tz na utazikuta taarifa zote kwa undani na kwa kina zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukumbushe, kama haujasubscribe, wakati ni wako kufanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kama hizi pamoja na nyingine nyingi. Kulike, kucomment na kushare ulichokiona hapa ili ufaidi wewe pamoja na wenzako, itakuwa jambo la busara zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Bye bye kwa sasa. The King Kelvin Shayo ndo jina langu.